Mwaka 2023 ni mwaka wa baraka sana na watu wengi wamepokea baraka zao, na sasa hivi ni zamu ya Ray C, Rehema Chalamila. Huyu yeye pia amepata baraka yake, kwa maana ya amepata mtoto wake kwa mwaka 2023. Hivi karibuni aliweka wazi ujauzito wake na akaweka caption nzuri kweli kweli kwenye post yake, akaandika wakati wa Mungu ni wakati sahihi, akaweka emoji mbili za kushukuru na akaweka emoji ya love. Niliona watu wengi wali comment, Kajala Frida hapa ali comment akasema jamani hongera sana baby, akaweka emoji ya love. Rosalie pia alisema lililili, congratulations my love, so excited for you, Mungu akutangulie. Na sasa taarifa ambayo leo ametupatia dada yetu Ray C ni kwamba tayari ameshajifungua na tayari ametutambulisha jina la mtoto wetu kwamba anaitwa Shahrukh. Sasa anataka tumuite Mama Shahrukh. Mambo mazuri kweli kweli haya. Unajua mtu kupata mtoto, watoto ni malaika. The more wanazaliwa the more kunakuwa na malaika wengi duniani, si ndio? So Ray C ametuletea malaika mwingine ambaye amempatia jina la Shahrukh. Sasa sijui Shahrukh Khan huyu au Shahrukh hivyo hivyo. Sawa, Ray C ni moja kati ya watu ambao wamebarikiwa sana na ni moja kati ya watu ambao wameibariki nchi ya Tanzania kwa muziki mzuri. Nafikiri Shahrukh anapakuanzia na mi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema hongera sana Ray C, lakini pia karibu sana kwenye dunia ya watu gani? Watu wa binafsi, Bwana Shahrukh. Sasa sijajua kama ni wa kike au wa kiume, lakini Shahrukh si Shahrukh Khan yule wa India. So we can call him Shahrukh Khan. I don't know, kama ni wa kiume karibu sana duniani Mr. Shahrukh, lakini kama ni wa kike karibu sana duniani Miss Shahrukh. I say I'm happy for her. Ray C, na nimeona watu wengi sana hapa wamempongeza, watu wengi sana wamempa hongera na yeye amezijibu bila hiana, na mimi nasema pia hongera sana Sister Ray C, kwa sababu mtoto ni baraka. Yani katika vitu ambavyo ni baraka, yani ni baraka ambazo hazijajificha ni kupata mtoto. Watoto ni baraka ujue. Watoto ni baraka sana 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 sana. So wanapokuja kwenye maisha yako kuna vingi sana au magumu mengi sana wanayaondoa kwenye maisha yako, na pengine ulikuwa hauna mfariji, basi Mungu anakuzawadia mfariji. Watoto wanakuja kwa namna tofauti tofauti za zawadi. Wewe unaweza ukawa ulikuwa unatafuta baba ukapewa mtoto wa kiume, ndo baba yako tena. Ulikuwa huna mama, labda unapewa mtoto wa kike, ndo anakuwa mama yako tena. Ndo baraka zenyewe hizo ambazo tunazizungumzia bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Dondosha comment yako ya kumpongeza dada Ray C baada ya kupata zawadi au baraka ya mtoto. Mpongeze hapo chini. Mambo mazuri haya. Mpongeze hapo chini. As I said, mimi ni Sarafina Jerry na hii ni E-Trending ya Rick Media.